Kufanya leo is purely funded by Kiharu NGCDF. All the monies, all the funds. And I'm saying so because I have seen there is a debate around CDF in the country. Na mimi kwa my opinion, kwa mimi vile ningetaka niseme kwa hiyo jambo as an MP for Kiharu, even when we make judgments, and I respect our judiciary and I respect every other leader, but the truth of the matter, my experience as a leader ni ya kwamba ile kazi ambayo wabunge wetu wa Kiharu wangeweza kufanya hapo awali, akina Mheshimiwa Ngenye Kariuki wakati ya kuku wa CDF, yale mengi hawangeweza kufanya, CDF imewezesha constituencies kufanya hizo jambo. And therefore ningetaka kwa heshima nitoe mwito, even when we are making judgments around an issue like NGCDF, it is good we consider the legalese around it, but it's also important that we consider the impact of CDF. Na pia our governors, our county governments, they are doing their best. And I support what they are doing. All our governors, all the leaders, I'm sure, wanajikakamua to do the right thing. And zile jukumu ambazo ziko katika county governments ni zile zinaitwa devolved functions. Therefore, even the debate about CDF can go to counties, in the fundamental of it, on the basis of it, it can't even happen. Because NGCDF handles functions that are national government functions, like education, like security, kujengea administrators wetu maofisi, na zile zingine ambazo ni za national government. Na ya mwisho, it is important to know kama hakuna CDF, for example, mzazi ambaye anataka bursary atakuwa anaambiwa aende katika ministry, for example, ya elimu, ajaze fomu ya bursary hapo. And I think it is closer to the people when there is a devolved fund from the national government like NGCDF, kwa sababu inaleta service ambayo national government ingepeana karibu na wadosi wa Kenya ambao ni wananchi wa Kenya. Na ya mwisho, there is always motivation in doing the right thing when you are elected. Wakati umechaguliwa, unajua ya kwamba kila siku marking scheme inawekwa. Na kwa hivyo I know for sure the way NGCDF iko and the people who oversight it ni members of parliament. I believe majority of them would seek to do what is right, kwa sababu wanajua after 5 years kuna marking scheme. Na kwa hayo yote mimi ningetaka niseme hii mazungumzo mengi tuko nayo katika kama CDF inafaa ikue, kama ile ingine inafaa ikue, I believe it's because there is scarcity of resources ujumla katika Kenya. The cake is still very small. Na tukijikakamua tuangalie how we can bake a bigger cake, there will be enough for CDF, there will be enough for devolved units or levels of government, which is called counties. There will be enough left in Nairobi katika serikali kuu. Na najua ya kwamba CDF inasaidia, na mimi my opinion, nimeona hapa Kiharu vile nilisema hapo awali, wanafunzi wanalipa 1,000 katika term in our day secondary schools. Hiyo ni kazi ya CDF. Tumeona all our public primary schools zinakaa kama academy, mpaka zote ziko na tiles. Hiyo ni kazi ya CDF. Tumeanzisha shule kama 7 za day secondary schools. Hiyo ni kazi ya CDF. Tumefanya kama hii Kiharu Fanikisha program ambayo 1150 youth and young adults wanafunzwa katika short courses. Pia hiyo ni kazi ya CDF. Ingekuwa vizuri tuangalie vile CDF inaweza ongezwa fedha, sio kuangalia vile inafaa iondolewe, kwa sababu watu wanafaidika sio viongozi. Wale wanasaidika na wanafaidika ni wadosi wa Kenya ambao ni wananchi wa Kenya. Na ya mwisho kabisa, kuna jambo nilisema juzi, maneno ya nchi.
Na deni. Na unajua saa zingine tunaongea maneno, people think.